Katika kila jambo ambalo ni jema halikosi wapinzani na halikosi mambo ya changamoto za hapa na pale. Hili swala nimekuwa nikiliongea mara nyingi sana, lakini jambo jema pia likikosa njia nzuri ya kulitekeleza linageuka kuwa baya na kuwa na matokeo hasi sana. Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vizuri sana. Yawezekana unajiuliza kwa nini nimeanza na kuzungumzia hilo. Usihofu wala ni kuondoe shaka kabisa, yote utayafahamu hapa hapa. Lakini kabla ya yote, nina habari njema kidogo kwa watu ambao hawapendi comment zao kuonekana public, lakini pia wanatamani kutushauri kama Hatua TV. Ni mwaka mmoja sasa tangu tumeanza kukua pamoja hapa, hivyo tunapokea maoni na ushauri wa kila mmoja ambaye atatamani kushirikiana nasi kupitia namba zetu za WhatsApp ambazo zinapatikana pale Instagram. Ingia Instagram, search Hatua TV to follow, then katika biography utakutana namba. Ile ni maalum kwa followers wa Hatua TV tu na wale ambao wanaiombea mema Hatua TV. Basi unaweza ukaipata ile namba ya WhatsApp ukachati nasi moja kwa moja, kuanzia mkurugenzi mpaka mkurugenzi mtendaji ambao utachati nao moja kwa moja. So kama una maoni, ushauri, lakini pia kama una pongezi unaweza ukazituma huko kwa ile namba ya WhatsApp. Lakini Instagram tunapatikana hivyo hivyo Hatua TV, na ndiko ambako kuna namba yetu pale juu kwenye utambulisho ama biography. Ukiingia tu Hatua TV utakutana nazo zile namba ambazo zinapatikana WhatsApp. Facebook page yetu ni Hatua TV. Lakini binafsi natumai na wewe hujambo, karibu tena tuendelee kuzichambua habari, burudani na matukio mbalimbali vinavyotufikia mezani kila mara kila wakati kutoka pande tofauti tofauti za duniani, hasa ukanda wa Afrika Mashariki na katika ulimwengu wa burudani, ndiko ambako hata leo pia tumejikita. Kwa nini nimeanza kwa kusema katika jambo jema lolote lile, wakati wa utekelezaji wake hazikosekani changamoto, vikwazo vya hapa na pale. Nadhani unaweza ukawa na kumbukumbu nzuri sana. Ni jana tu Harmonize alitangaza juzi, yes, alitangaza kwamba yeyote atakayepata wimbo wenye jina sawa na Zanzibar, basi yeye yuko tayari kulipa kiasi cha fedha cha milioni 5. Nadhani naikwambia kwamba kuna watu ambao wameichukulia tofauti kauli hiyo, lakini pia wengine wakamkosoa Harmonize kwamba kama ni milioni 5 basi ajiandae kutoa, kwa sababu kuna watu kibao ambao waliimba kuhusiana na Zanzibar. Sasa leo, siku hii ya leo, kaibuka msanii mwingine mkongwe wa kizazi kipya, lakini ambaye anatokea ukanda huo huo wa pwani kule Zanzibar, na si mwingine ni AT ambaye zamani anatumia jina hilo, kwa sasa anajiita Meiz Bay. Sasa huyu amemsisitiza Harmonize kutuma kiasi cha milioni 5 hiyo kwenda kwake na aposti tena mtandaoni kuwaonyesha watu kwamba ametuma milioni 5 kwenda kwa Meiz Bay aka AT, ambaye ndo jina amekuwa akilitengeneza ama akilitumia zamani. Sasa ameamua kumjibu Harmonize kwa minajili ama kwa misingi ya kitu kifuatacho. Harmonize aliweka wazi kwamba mtu yeyote ambaye ataleta mtu aliyeimba wimbo unaoitwa Zanzibar kutokea Tanzania basi atampatia shilingi milioni 5. Sasa AT amejibu hivi na nukuu: mdogo wangu, unaongelea Zanzibar kama kutukejeli. Sikia nikupe taarifa yako, labda vile umezaliwa mwaka 90 ndiyo shida. Narudia, mdogo wangu, unaongelea Zanzibar kama kutukejeli. Sikia nikupe taarifa, labda vile umezaliwa mwaka 90 ndiyo shida. Zanzibar imeimbwa mpaka sisi wazawa tumekosa cha kuimba. Nakupa listi hiyo milioni 5, naomba itume kwenye simu yangu uwaonyeshe na raia aliyoimba wimbo wa Zanzibar ni wengi zaidi. Akaanza hapa. Kwanza walioimba wimbo wa Zanzibar mmojawapo ni Bill Joel, anasema aka Belly, lakini kuna Sifo Mabuse, kuna Sama Mapangala na Mr. Nana Mzee Mshaka. Naomba hiyo hela Watanzania waone kama wewe sio ni mkweli, then Zanzibar ni maarufu kuliko fikra zetu zilivyo.
Je, uliona video ya John Legend? Show me. Unajua kuwa Bruno Mars alishafanya show Zanzibar? Unajua kuwa Will Smith ana jambo lake Zanzibar? Unajua kuwa Messi ana jambo lake Zanzibar? Je, walitangaziwa na nani sasa? Kuna mwamba Mzanzibar anaitwa Freddie Mercury. Unamjua huyu? Ndiye kaka yetu anayetangaza vyema Zanzibar hadi ana makumbusho yake. Please, tunakuheshimu, zingatia mipaka ya maongezi ya kujifagiria. We are the heroes. Tabu kidogo, niombe radhi kwa namna ambavyo ameandika, hakuna kituo, hakuna koma, ni wewe kujiongeza. Huyo ni AT bwana. Kwa kumradhi kama ulikuwa hujipati vizuri sauti, labda naweza nikarudia kwa mara nyingine. Amesema mdogo wangu unaongelea Zanzibar kama kutukejeli. Sikia nikupe taarifa, labda vile umezaliwa miaka 90 ndiyo shida. Zanzibar imeimbwa mpaka sisi wazawa tumekosa cha kuimba. Nakupa listi hiyo milioni 5, naomba uitume kwenye simu yangu uwaonyeshe na raia. Aliyoimba wimbo wa Zanzibar ni Bill Joel, Berry, Sifo, Mabuse, Sama Mapangala, Mr. Nana, Mzee Mshaka. Naomba hiyo hela Watanzania waone kama wewe sio ni mkweli. Then Zanzibar ni maarufu kuliko fikra zetu zilivyo. Je, uliona video ya John Legend? Show me. Unajua kuwa Bruno Mars alishafanya show Zanzibar? Unajua kuwa Will Smith ana jambo lake Zanzibar? Unajua kuwa Messi ana jambo lake Zanzibar? Je, walitangaziwa na nani? Sasa kuna mwamba Mzanzibar anaitwa Freddie Mercury. Unamjua huyu? Huyu ndiye kaka yetu ambaye ameitangaza Zanzibar hadi ana makumbusho yake. Please, tunakuheshimu, zingatia mipaka ya maongezi ya kujifagiri. We are the heroes. Amemaanisha hivyo kwamba wao ni shujaa, yani kwa maana ya watu wenye asili ya Zanzibar ni shujaa. Sijajua ni kwa nini AT ameichukulia very personal hii kauli na imekuja kumuumiza sana, lakini bado anasisitiza hiyo milioni 5 itumwe kwa sababu ameshampa listi ama taarifa ya watu ambao wameimba Zanzibar. Nimependa moja kati ya comment niliyokutana nayo mtandaoni, akasema basi hata hivyo AT amshukuru Harmonize kwa sababu bila Harmonize hawa wasanii wote waliotajwa hapa sidhani kama watu wangekuwa wanajua walifanya kitu hiki. Kwa hiyo yeye amefanya jambo lake na Harmonize na yeye amefanya jambo lake. Kuwaibua wasanii wengi ambao waliwahi kuimba kuhusu Zanzibar ni sehemu tosha ya kuappreciate kwamba alichokifanya Harmonize hakukosea. Muona ndugu mpenzi mtazamaji, maoni yanazidi kuwa tofauti tofauti. Wapo ambao wanamuunga mkono AT kwamba alikosea Harmonize, hakutakiwa kufanya hivyo, lakini kuna wengine wanasema alikuwa sahihi kabisa, wala hakuna shida ya namna yoyote. AT anasema alitukosea, hakutakiwa kusema hivyo, na wapo ambao wanamuunga mkono kama ambavyo wengine wanamuunga mkono Harmonize kwamba ndiye atakaitangaza vyema. Wewe unamuunga mkono nani na unakuwa na maoni gani? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, na sisi tutapitia ama itakuwa funzo kwa watu wengine Tanzania bara pamoja na visiwani. Mwisho wa siku, Tanzania bara na visiwani sisi ni ndugu na ni nchi moja, wote tunaitwa Tanzania. Maoni yako ni muhimu, acha comment ya Hatua TV with you everywhere.